Yeah.
Revenue za YouTube ukilinganisha na platform zingine zinatofautiana kiasi gani?
Utofauti upo kwenye revenues, lakini si kwamba YouTube ndo platform ya mwisho ambayo inakupa revenues. Lakini ukifananisha na hizi audio streamings kama Deezer, Pandora au Napster, iTunes, wao wanalipa juu zaidi kuliko YouTube. Na hii of course unajua iTunes, Deezer hizi ni audio streamings. Kwamba ili mtu kwa mfano ukiwa unatumia trial hujalipia let's say kwa Apple Music, unakuwa upewi uhuru wa kusikiliza nyimbo unazozitaka. Umeona? Lakini kwa YouTube ulipii kitu chochote ukiwa user. Ukiingia YouTube uko free kutazama video yote unaitaka. So hawezi, yani hakuna subscription yoyote, lakini
Hakuna subscription.
Bando lako tu.
although ukitaka kusubscribe na premium YouTube unaweza, kwa watu wa Marekani na nchi ambazo zimeruhusiwa.
Okay.
Wao sasa wanao subscribe maana yake wakutani na matangazo. So wao ambao maana ya kulipia YouTube, wao wanaolipia maana yake hawatakutana na tangazo lolote. Lakini ukija kwenye hizi audio streamings, especially labda kama hizi Boomplay, Audiomack, wao wametoa option mbili kwamba unaweza ukasubscribe ukalipia usikutane na matangazo, lakini pia unaweza ukasikiza nyimbo unazotaka ukakutana na matangazo. Kwa hiyo sasa ndio maana unaona YouTube pesa yake sio kubwa sana, lakini sio kwamba ni ya mwisho. Hapana. Kwa kuirange inaweza ikawa labda ya 7 hivi, ya 7 au ya 10, lakini si ya mwisho kabisa compare na platforms.
Oh yeah.
Kwa sababu platforms za music ziko nyingi zaidi ya 30.
Kwa nini nchi zingine zinapata zaidi katika views hizo hizo milioni 1, alafu nchi kama ya kwetu hizo hizo views milioni 1 inakuwa ni less kwenye kipato?
Okay. Mi naweza nikagusia kwa sehemu ndogo tu na kwa uelewa ambao nadhani hata baadhi ya Watanzania au content creators wengine wanaweza wakawa na uelewa. Kwa nchi kama Tanzania hatuna service nyingi sana ambazo zinapatikana YouTube. Hatuna features nyingi zinazopatikana YouTube, lakini kwa wenzetu kwa mfano Marekani wanakusanya pia mapato kupitia YouTube Premium, yani YouTube ambao watu wanaangalia pasipo kuona matangazo aina yoyote ile inawalipa for subscription. Hicho kitu kwa sisi wa Tanzania hatuna, lakini nadhani kwa wale content creators ambao wako Tanzania, kama content yake itaonekana kule, inaonyesha kabisa kwamba moja ya mapato aliyokusanya ni kutoka kwenye YouTube Premium. Lakini tukija upande mwingine, tunakuja kuna upande wa matangazo. Kuna aina ya matangazo ambao wenzetu pia wanayo wao. Kuna wakati wanakuwa na matangazo pia mengi, lakini pia mengi ni yale tunaita non-skippable ads. Yani sisi tuna mengi, yes, wanayo mengi sana kuliko sisi ya kwetu.
Uweze kuyavusha.
The Switch.
Moja kati ya watu ambao nadhani kwenye blog mara nyingi kunakuwa kuna kudeal na zile downloads and stuff like that. Downloads wasanii wanaweza kupata revenue au zinawaua wao kuweza kupata revenue?
Kwa ujumla kama alivyosema mzungumzaji wa kwanza, unajua nchi yetu ilivyokaa katika mifumo ya malipo ni ngumu sana kuweza watu kununua pamoja na yani katika mfumo wa kununua kiujumla. Kwa sababu wengi wanatumia, yani katika hizi platform nyingi wengi wanatumia Mastercard, wengi wanatumia Visa.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa PayPal pia inakuwa ni ngumu sana kwa user wa kawaida ambaye ni mtu wa mtaani kuweza kutrust hizo payment method ambazo zinatumika katika kununua nyimbo au kustream. Kwa hiyo unakuta option ambayo inabaki ni mtu kuingia YouTube au kuingia katika blogs kuweza kupakua, japo ambacho ni kitu ambacho sio sahihi kwa moja kwa moja.
Na wewe umekuwa ukifanya kitu ambacho sio sahihi kwa muda mrefu.
Yeah.
Na alikuwa anakifanya sana hicho kitu Bwana Beka.
Yeah, it's true, lakini nimekuwa balozi mzuri sana kuweza kuambia bloggers wengine kwamba hichi kitu sio sahihi kwa moja kwa moja, na najitahidi sana kuweza kufanya hicho kitu katika hizi albums zinazotoka sasa hivi, na tunajitahidi kuweza kuweka links za mitandao tofauti na badala ya kuweka download button.
Badala ya kuweka ile content yenyewe. I like that.
Unachukua embed code za tuseme Spotify, za Audiomack, unaweka kwenye blog, watu wanasikiliza badala ya kuzishusha moja kwa moja.
The Switch.